Valverde ameachia statement, anasema kwamba ni kweli tukio limetokea, lakini hajapigwa, alianguka akajigonga kwenye meza. Sasa uliangukaje? Huwezi ukaanguka kama hujasukuma, maanake kuna mvutano mtiti. Najua ni ngumu kama mwanaume kukubali umepigwa na mwanaume mwenzako. Watoto wako watakuonaje? Maanake baba wanakuchukulia kama hero nyumbani, alafu leo umepigwa na mwanaume mwenzako, mke wako atakuchukuliaje? So namuelewa kiume, inabidi ujaribu kupakapaka sukari kidogo ionekane tamu, lakini I understand, I feel you bro. Don't worry. Sasa nitasoma tu kidogo kwa kifupi kile ambacho amekiandika. Anasema jana kulikuwa na tukio na mwenzangu kutokana na mchezo uliotokea mazoezini ambapo uchovu wa mashindano na msongo wa mawazo hufanya kila kitu kuonekana kikubwa zaidi. Katika vyumba vya kubadilishia nguo vya kawaida, mambo kama haya yanaweza kutokea na mara nyingi yanamalizika ndani ya klabu, lakini ni wazi kuna mtu amevujisha siri hii haraka, na kutokana na msimu mbaya ambao Madrid tumekuwa nao, hatujachukua taji hata moja, kila kitu kinapewa uzito mkubwa. Leo tulikuwa tena kwenye mzozo wa kutoelewana, wa mabishano kati yangu na mwenzangu, nikajigonga kwa bahati mbaya kwenye meza na kupata jeraha kwenye kichwa, kwenye paji la uso ambalo lilihitaji kufuata taratibu za hospitali. Hakuna wakati wowote mwenzangu amenipiga wala mimi sijampiga yeye. Najua wengi ni rahisi sana kutoniamini kwamba hatukupigana na ilikuwa makusudi, lakini hilo ndilo lililotokea. Nasikitika kwamba hasira yangu kuhusu hili hali tulionayo na kuona baadhi yetu tumefika mwisho wa msimu bila kuchukua kombe lolote inanifanya kufikia hatua ya kubishana na mwenzangu. So walikuwa wanabishana kwa sababu wamekosa makombe. Hapa ndipo ambapo utajua kwamba kulikuwa kuna topic ya Mbappe. Na tukisema hapa tunajua Tchouameni ni timu Mbappe, huyu atakuwa ni timu Vinicius. Maanake ugomvi wao kumbe ni swala la Madrid kuto kubeba makombe. Yaani kumaliza msimu mwingine tena wakiwa trophyless. Sasa anasema eti hajapigwa. Sasa je, ulisukumwa na upepo ndugu yetu ukakuangushia kwenye meza ama ilikuwaje? Hivi unajua mtu amepoteza kumbukumbu. Unaelewa maana ya kupoteza kumbukumbu? Mshtuko, umepigwa umepoteza kumbukumbu, au udondoke kwenye meza upoteze kumbukumbu. Which is which? I don't know. Hii ndio statement ya Valverde. Lakini it is what it is.